Ni siku nyingine kabisa ya ndugu zangu wawekezaji. In general, ni Jumamosi tulivu kabisa ya michuzi. Najua mlinimisi sana huku YouTube. Ni muda mrefu sana wanangu, hatujasomana kipande hichi cha YouTube. Basi leo nikasema niwakumbuke wanangu, maana jana naona kabisa nilikuwa na kaupepo fulani hivi. Mwindi jana nimempasua vibaya mno. Sio nitakachokiongea hapa ni 100% kitatokea hivi hivi. Hapana, tunafanya kujaribu. Leo nataka niwe mchambuzi wenu wa kitaa. Nataka nijaribu kuchambua game zangu kadhaa tu nione kanji atatoka. Nitakuwa na machaguo mawili tu kwenye hizo game. Yani nitakuwa na machaguo mawili. Kwa mfano game hii labda nitasema itatoa magoli au nitamlinda nani au nitampa nani. Hayo ndo machaguo yangu ya leo nitakayokuwa nayatumia Jumamosi hii tulivu ya michuzi. Sikiliza hapa, changanya na akili zako. Wanangu, ni muda mrefu sana hatujaonana kipande hichi cha YouTube. Usiache tu kusubscribe wewe unayefuatilia mzigo huu. Nataka nianze direct kabisa na nyumbani. Namuona mwanangu Coastal Union yupo na Simba Sports Club, timu yangu kabisa. Sina uhakika na sina mashaka kabisa kama timu yangu Simba leo itani disappoint. Kwa hiyo kwa sisi wawekezaji pale Sokabet, naona kabisa kumpa mazima ni kama kuna kauhakika fulani hivi, au unaweza ukamdouble chance Simba Sports Club siku ya leo. Option yangu ya pili kwenye hii game ya Coastal Union na Simba, mimi nitaomba magoli mawili. Ina odds nyingi sana, sijui ni mtego au ni nini, lakini kwenye hii game mimi nitaomba magoli mawili. Utasikia tunakujua Mwaki, wewe waga muoga sana. Haya, we ambaye sio muoga, omba goli tatu, yanaweza yakatokea kama yale niliyosema jana ya Yanga, watu wakachukua mchozi. Naomba twende haraka haraka. Game yangu ya siku ya leo ya kwanza kabisa ni Simba na Coastal Union. Nimemwomba Simba ashinde au anipe tu magoli mawili game nzima. Akipiga magoli mawili Coastal Union fresh, akipiga Simba peke yake fresh, ikitoka moja moja fresh. Kwenye mkeka wangu wa pili nitakuwa nimetoboa. Simba ashinde mkeka wangu wa kwanza, mkeka wangu wa pili magoli mawili. Sina wasiwasi na Simba siku ya leo. Wakitoka nyau nyau, mjue kabisa ndugu yenu huku mwekezaji nina hali mbaya, kwa sababu leo ni tarehe 1 ya kodi, na mimi pale Sokabet nataka niweke kodi nzima. Nakuja game ya Real Betis na Real Madrid, timu yangu ya utotoni Madrid haijai kuchekesha, lakini hii game sio rahisi. Hii game ni ngumu. Hii game ni ngumu kabisa na uona ugumu kabisa. Kwa wale ndugu zangu wawekezaji, unaweza ukamdouble chance Madrid, lakini anaweza akapigwa, si mnamjua, lakini Madrid si mnamjuaga mwenyewe, kuchoma kibanda dakika 0 tu. Kwa unaweza ukamdouble chance Madrid, ila mimi ambaye mnasemaga muoga kwenye hii game ninaweza nikaomba first half goli moja au nikaomba game nzima itoe magoli mawili. Kwa mimi muoga ndo nitakachokifanya hivyo siku ya leo. Namuona hapa Bayer Leverkusen yupo ulingoni na mwenzake huyu Frankfurt. Acha tu niwaambie ukweli, Bayern Munich, Bayer Leverkusen, Bayern Munich ilikuwa jana alimzibua mtu 3-1. Huyu ni Bayer Leverkusen. Sasa hii game ya Bayer Leverkusen na Frankfurt mimi nitaomba hapa goli mbili, sitaki utani. Kama wataamua kunilaza njaa fresh kwenye hii game nitaomba magoli mawili tu, sitaki tamaa na mtu. Namuona hapa Atalanta na ndugu yake. Sasa Atalanta waga naye waga anatulaza njaa. Sasa sijui nifanyaje. Kushinda Atalanta ana kaodds kamepanda juu kidogo. Ukimdouble chance ni odds ya uongo sana. Je, Atalanta atashindwa kutupa magoli mawili? Hili swali naomba niwaachie ndugu zangu wachambuzi wa kitaa kwenye comment section hapo YouTube, mtanisaidia. Atalanta atashindwa kutupa goli mbili kweli?
Wanaume 22 wana miguu 44 washindwe kutupa goli mbili? Sidhani. Goli mbili naziona hapa, kwa sababu Atalanta anacheza na timu ya kawaida sana, kwa kuizibua ni rahisi sana. Na waona hapa Napoli na Inter. Nikikumbuka alichonifanya Napoli na Inter, yani katika watu ambao wameniongezea maumivu katika safari yangu ya uwekezaji, hizi timu nazo zipo kwa kweli, lakini ni game ngumu sana na magoli mawili ina odds nyingi sana hapa mjini Sokabet, lakini mimi acha nivae mabomu. Mkeka wangu wa kwanza hapo nitamuomba ashinde yoyote kati ya Napoli au Inter, ashinde mtu yoyote. Hiyo nayo itachana Kanjibai, hiyo nayo itachana ndugu zangu wawekezaji, sidhani. Alafu mkeka wangu wa pili nitaomba goli mbili ambayo ina odds nyingi sana mpaka natetemeka. Likanji sio kama linanitega hapa ndugu zangu wawekezaji. Mkeka wangu wa kwanza kwenye hii mechi nitaomba ashinde mtu yoyote, aidha ashinde Napoli au Inter. Mkeka wangu wa pili nitaomba magoli mawili. Mkeka wa kwanza ashinde yote, mkeka wa pili magoli mawili. Ina odds nyingi sana, nadhani hapo nitakuwa nimechukua mchuzi. Game yangu nyingine inayofuata ni PSG na Lille. PSG achekeshi ndugu zangu, niwaambie tu ukweli, PSG anaga utani na mtu. Hii game naona kabisa PSG anashinda. Sasa sijui tumpe tu mazima au tumdouble chance, mimi sijui ndugu zangu wachambuzi wa kitaa. Mimi nahisi hapo PSG kwa kweli anashinda hii game. Basi mkeka wangu wa kwanza naweza nikamdouble chance PSG, mkeka wangu wa pili nikaomba goli mbili. Najua wewe unaitizama hii video unasema ila Limwaki Lioga weka goli tatu, si kila mtu na hela yake. Weka goli tatu. Na waona hapa ndugu zangu Manchester City. Manchester City hapa goli mbili zinatoka na mwenzake huyu. Hii lazima goli mbili zinatoka. Anaitwa Plymouth, goli mbili zinatoka lazima kabisa. Naona tena kwa kuongezea ongezea hii Go Ahead na PSV wapo uwanjani, goli mbili naziona kabisa hapa, goli mbili naziona hapa wako. Kwa huo tu, kwa hizo timu nilizokutajia ndugu yangu mwekezaji, hapo sio chini ya odds 6-7, 6-7. Sijaingia sokoni kuzijumlisha, ila kwa machaguo tofauti tofauti naona kabisa mchuzi tunaochukua. Vipi, niongeze game gani hapa? Nimeiluka game kalikali. Game gani hapa ya kuongezea ndugu zangu wawekezaji hapa au niweke Atletico Madrid na huyu mwenzake club? Hapana, au goli mbili pia zinaweza zikawepo, ila goli moja uhakika zaidi. Borussia Dortmund yupo ulingoni, naogopa sana.